Ndugu Waislamu wenzangu, ukiona nyumbani Mwenyezi Mungu Mola wako amekuruzuku mtoto au watoto, na sasa umewalea alhamdulillah mpaka wamefika kuwa watu wazima, na hakuna yoyote katika wanao anayejua chochote katika dini yake, huyu mwanao umeshamuua tayari. Umemuua mtoto wako na mwenyewe hujui kama umemuua. Idha kana laka waladun rabbaitahu walillahi alhamdu hatta kabura sinnuhu wa balagha mablagha albulugh la ya'lamu walau ahkama alistinjai wa anta ta'lamu fa anta qatiluhu. Ikiwa mwanao umemlea, unampenda, alhamdulillah, umempeleka shule, nursery school tayari, kenda primary school, amekwenda mpaka sekondari, walillahi alhamdu. Sasa unampeleka chuo kikuu. Mna watoto wenu hapa wako chuo kikuu, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wana degree ya kwanza na masters yanayo tayari, lakini mtoto wako huyu hajui hata kutia udhu, yani hajui kutawadha ili akaswali. Wa anta radhin bihi, na wewe umeridhika tu, umeridhia, wala hushughulishwi na jambo hili. Mwanao huyu sikwambii kusali anasali vipi, la, hajui. Mwenyezi Mungu anamtaka akienda chooni afanyeje, yani hata chooni anavyotaka Mungu na mtume, mwanao hajui. Na ndio maisha yenu hayo. Wewe ushawaua watoto wako, tena umewaua sana. Umewaua kwa sababu aljahiluna mauta kabla mautihim walalimuna ahyaun ba'da wafatihim. Ndio maneno ya ulama. Al-Hafidh al-Iraqi rahimahullah anasema maneno swafi, anasema watu wajinga wameshakufa kabla ya kutolewa roho zao. Ukishakuwa mjinga hujui Mungu anataka nini, halafu hujui Bwana Mtume Muhammad yeye anataka uishi vipi, hujui kitu kuhusu Mola wako, wewe ushakufa kabla ya kutolewa roho yako. Yani wewe ni maiti unayetembea, ni maiti hai. Wewe ni maiti hai unatembea huku ulishakufa. Wal ulamau ahyaun ba'da wafatihim, wanachuoni wako hai hata baada ya kufa. Yani akifa mwanachuoni mkishamzika, ondoa fikra zako kama kafa. Unatakiwa ujue bado anaishi. Uliyekufa ni wewe ambaye uko hai, ambaye hujui Mungu anataka nini. Idhan, kama watoto wako unaishi nao hawajui kitu kuhusu Mola wao, wallahi umeshawaua.